Wanawake kutoka kaunti mbalimbali na viongozi wa kisiasa jijini Nakuru wanataka hatua zichukuliwe ili kukomesha mauaji ya wanawake nchini. Wakizungumza jijini Nakuru wakiadhimisha mwaka mmoja tangu kuzinduliwa kwa vuguvugu la kitaifa la End Femicide, watetezi hawa walielezea wasiwasi wao kutokana na ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini, huku kukiwa na rekodi ya visa zaidi ya 170 mwaka 2024, huku akibainisha kuwa vitendo hivi vya dhulma ni ukiukaji mkubwa ama ukiukaji wa moja kwa moja wa haki ya maisha ilivyotolewa na katiba ya Kenya ya mwaka 2010. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la bingwa wa afya ya uzazi anaitaka serikali kuchukua hatua na kuhakikisha sheria inawakabili wahusika.
Kwa majina naitwa Daisy Doris Achieng. Mimi ndio county coordinator wa Feminist. Leo tunaidhinisha mwaka mzima kutoka tuanze kuchampion End Femicide in Kenya. Na kutoka 2024 mpaka sasa naona hizo vita zinazidi. Ni kama tunaimba kwa sikio la kufa na tuelewi nini inaendelea. Tungependa pia mambo kama hiyo ikiendelea, watu hao wa kuua wanawake wangechukuliwa hatua kali sana. Ukiangalia saizi nikiwa na gari, nikiendesha gari vibaya, kuna kitengo ambayo imetengwa ya traffic. Tungependa hata mambo ya femicide na GBV kuwe very special because hata bila mimi Kenya haiwezi endelea mbele. Bila mwanamke mwingine Kenya haiwezi endelea mbele.
Kwa majina naitwa Martin Lunalo, Executive Director, Reproductive Health Champions Organization. The problem is the government. The buck stops at the government institutions. Why is it that we haven't gotten any justice of the murderers that have been killing women since we started this campaign? We want to tell the national government, how comes you've not come up with a progressive legislative agenda, progressive legislation that is securing our women? National Gender and Equality Commission, you are an institution given powers and mandate by the Constitution. We are not supposed to be seeing you as well begging and crying the way we are doing. The women of this country depends on this institution to do an oversight in terms of the implementation of policies that have been put into place by the government. How comes we haven't seen any of the report that is suggesting the strategies to make sure that our women are protected?
We have released the data I think you guys have seen. We have lost more than 170 women in 2024, which is double the statistics of the total number of women that were killed from 2016 up to 2013. Meaning our advocacy, yes, it's raising awareness, but equally it's also raising the fact that we have an epidemic, which is femicide.
Kwingineko, gavana